Utata unazidi kuibuka kuhusiana na hatma ya afisa mkuu wa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF Rachael Lumbasyo siku chache tu baada ya kupigwa kalamu na waziri John Munyes. Hadi kufikia sasa haijabainika wazi ni nani kati ya Rachael Lumbasyo na Fred Rabongo ambaye ni chaguo la Munyes ndiye anayefaa kuongoza hazina hiyo.
There are no two managing trustees. Sister Rachael Lumbasyo is still in the office until when she decides, or when the board decides that she should leave, or when she herself decides that she's leaving.
Nimemwachisha kazi Mama Rachael Lumbasyo na nimemteua Mr. Fred Rabongo.
Mapema hii leo katika afisi za NSSF, meneja aliyepigwa kalamu Rachael Lumbasyo bado alikuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida afisini mwake, kando na hata kutoa idhibati ya kuuzwa kwa nyumba za NSSF. Kulingana na Lumbasyo ambaye bado anashikilia kauli ya yeye kuwa msimamizi wa hazina hiyo, bado hajaelewa kosa lake ni nini.
Kwa sasa siwezi elewa kwa sababu nimesema mbele sina details, hatujazungumza. Sasa siwezi elewa niseme categorically niliachishwa kwa sababu hii ama ile.
Licha ya kutajwa kwa sakata ya ufisadi katika hazina hiyo, Lumbasyo alimtaka waziri kuwa wazi, kwani ni kupitia uongozi wake hazina hiyo ilitenga pesa kutoka shilingi bilioni 50 hadi 90 tangu mwaka wa 2004. Duru zimetuarifu kuwa hapo jana Waziri Mkuu Raila Odinga alifanya mkutano na bodi ya usimamizi ya NSSF katika harakati za kuleta suluhu kwenye hazina hiyo. Inadaiwa kuwa katika mkutano huo Waziri Mkuu Raila Odinga na mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura waliunga mkono hatua ya kurudishwa tena kazi na hivyo basi kufutilia mbali uamuzi wa waziri Munyes. Fauka ya hayo, inakisiwa kuwa Muthaura alimwandikia barua Munyes kupinga uamuzi wake wa kumfuta kazi Lumbasyo. Kwa mujibu wa bodi ya usimamizi katika mkutano huo ni kwamba uamuzi uliochukuliwa na Munyes haukuambatana na kanuni za kazi pamoja na sheria ya hazina hiyo, ambapo waziri anafaa kushauriana na bodi hiyo kabla ya kutoa uamuzi wake wa mwisho. Mohamed Ali, KTN Leo.